Kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la maji katika eneo la Nauneri huko Samburu kutasaidia mifugo na watu ambao wamekuwa wakihangaika kwa kukosa maji kwa matumizi ya nyumbani na mifugo wao. Bwawa hilo lilijengwa kwa gharama ya shilingi milioni 28 kufuatia ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Samburu na mradi wa kitaifa wa kilimo wa Narig. Johnson Keti anatuarifu zaidi.
Kwa miaka mingi wakazi wa kijiji cha Nauneri Samburu ya Kati wamekuwa wakilazimika kutembea kati ya kilomita 8 na 15 wakitafuta maji kwa matumizi ya nyumbani na mifugo.
Ile maji kwa hapa ni mbali sana. Hapa kama tu Sahara Desert, kama Burkil. Hiyo inaenda huko kutoka hapa karibu kilomita karibu 15 kwa mali ile na kunyanga maji ile ya mdomo, hata hiyo mbuzi hata ng'ombe namna hiyo.
Especially tumekuwa tuki experience drought kama Wasamburu. We have been walking some distance kutafuta maji. Wamama wamekuwa wakitembea kilometers kadhaa like 8 kilometers ndo wapate maji.
Hatimaye takriban watu 20,000 na mifugo katika maeneo ya Nauneri wamepata afueni kufuatia kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Ngokin eneo hilo. Ujenzi wa bwawa hilo lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 100 za maji umefadhiliwa na mradi wa Narig kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Samburu kwa gharama ya shilingi milioni 28.
This dam is serving about 3 wards in Samburu that are neighboring here, with a catchment of about 20,000 people. The dam is ideal for both domestic and livestock uses, but we're also looping in fish farming. We will get the fisherlings here, and hopefully that can also be a source of an additional livelihood for the communities around here.
Kwa hiyo sisi tumeteseka sana kwa hapa, ile maga mingi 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 sana kwa hapa. Lakini hiyo sasa hiyo serikali imesaidia sisi sana kwa hiyo maji, sababu ile kiu ya maji sasa imeshaisha kabisa, hakuna sahi. Na ngojea tu mvua inyeshe ile tu ile itoa tena nyasi, sababu ile imeshapata maji tayari.
Serikali zitakazochukua mamlaka baada ya uchaguzi mkuu zimehimizwa kuwekeza pesa katika miradi ya mabwawa ili kuimarisha uzalishaji wa chakula kupitia kilimo cha unyunyizaji maji katika kaunti ya Samburu.
In future, we'll also want to urge incoming governments, because we have a lot of catchment here, we have a lot of water flow here, that we can have a series of such dams downstream to increase the water capacity and reservoirs for also use in irrigation. Among the facilities in this dam is extension for usage by farmers downstream on gravity for irrigation purposes.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen.